Habari hii inatokea mkoani Arusha katika wilaya ya Ngorongoro na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Viongozi wa vijiji vya Sukenya, Soitsambu na Mondorosi wamesikitishwa na taarifa za upotoshaji zilizorushwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro Dr. Juma Mhina aliwazuia mawakili wa kujitegemea kuzungumza na wananchi wa vijiji hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kijiji cha Soitsambu Michael Loru amesema kwamba wameshangaa kuona taarifa za kwenye vyombo vya habari zikitangaza kuwa mkurugenzi huyo amevuruga mkutano wa wananchi waliokuwa wanazungumza na wanasheria wa kujitegemea kuhusiana na mgogoro wao na kampuni ya Tom Safari.
Kwa majina naitwa Marco Loru, ni mwenyekiti wa kijiji cha Soitsambu. Tumeambatana na mwenyekiti wa kijiji cha Sukenya kufuatia taarifa iliyosambaa mitandaoni hasa kwenye vyombo vya habari, kwenye runinga ya ITV. Lakini jana pia tumeona tena kwenye runinga ya tuliona kwamba taarifa hiyo kwanza sisi tunaichukulia kama ni upotoshaji, kwa sababu kilichozungumzwa kwa watu watatu waliozungumza ni kinyume na ni tofauti na ambavyo sisi tulikuwa tumezungumza kama serikali za vijiji vyote vitatu, Mondorosi, Soitsambu na Sukenya. Tulikaa kwenye vikao vyetu tukajadili kwa mapana mgogoro wa ardhi ambayo ni eneo ambalo sasa hivi linamilikiwa na Thomson, lakini kesi ilikuwa mahakamani kwa muda mrefu na tukawa tumeingia kwenye mjadala wa kuzungumza nje ya mahakama. Lengo na madhumuni ni kuondoa migogoro, kuona namna ya kuondoa migogoro baina ya vijiji vyote vitatu na mwekezaji, lakini na serikali pia. Jambo ambalo tumefikia pazuri, tofauti na kinachoelezwa. Tumefikia pazuri. Tumekubaliana toka mwaka 2018 Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, Mahakama ya Ardhi iliweza kuhukumu kesi ile na kutupa vijiji kwa busara za mahakama, tukapewa ekari 2617, na vijiji vyote vitatu kwa mujibu wa kesi inavyosema iliyopo mahakamani, tulipaswa kurejeshewa hiyo ardhi kwanza kabla hata ya kuendelea kufanya lingine lolote, jambo ambalo halikufanyika. Hatukuweza kupata ile ufahamu kwamba ile ardhi tutaipataje. Sasa jambo ambalo tumekuwa tukizungumza kwa miezi hii mitatu toka mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 kupitia vikao vyetu vya serikali ya kijiji, tumekutana serikali ya vijiji vyote vitatu, tumewahi kukutana Sukenya, tukakutana pia Soitsambu. Jambo tunalolizungumza ni hili tu. Na mwisho juzi tumekubaliana kabisa na tukasaini mbele ya mkurugenzi, lakini pia mbele ya wakili wa kampuni ya Thomson kwamba tupewe ile ekari zetu 2617, na hiyo ndio tulichokuwa tuna.
Mimi kwa majina naitwa Moses Yaona Kioki, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Embashi kwenye kijiji cha Sukenya. Kilichonichangaza sana ni hawa wanasheria wanaokuja kusema tumefurugiwa mkutano ambao tumeenda kwenye vijiji. Hajawahi hata kuhudhuria vikao vyetu, hajawahi hata kuhudhuria vikao vyetu. Kwa sababu, lakini pamoja na hayo sisi kama serikali ya kijiji cha Sukenya na serikali ya Soitsambu na Mondorosi tumeamua kufanya kikao pamoja, tukishauriana tuondoe kabisa hii kesi Isikuwepo tena kwa sababu haina faida kwetu. Haina faida kwetu kwa sababu imedumu sana muda mrefu, na wakati anadumu wananchi wanapotoshwa. Kwa hiyo hawa wanasheria wanaokuja kusema tu sisi ni wateja wananchi, wanaotetea wananchi, yani wanakuja kwa maslahi yao binafsi.
Amenishangaza, ambaye nimeona kwenye TV. Hayo ni uongo kwa sababu sijapata taarifa yoyote kwenye vijiji vyangu, sijapata taarifa yoyote kabisa. Na kuna mkutano ambaye imesemekana mkurugenzi imefuruga. Hakuna mkutano yoyote ambayo imefanyika, hatuna mkutano yoyote. Kwa hiyo hilo ni upotoshaji na ni uongo. Kwa hiyo hao anafanya nao binafsi wenyewe. Kwa hiyo sisi tumezungumza, tulikutana kwenye mkutano wa serikali ya kijiji Mondorosi, Soit na Soitsambu na Sukenya. Tumekubaliana kwamba tumpokee zile ekari 2617 na tukae tuzungumze na kampuni ili tumpokee mradi yao, kwa sababu hii ni upotoshaji tu.